Tunza na kufanya maagizo yake yote nayo waamuru.
Leo. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Aya ya 9, kwamba ndipo Bwana Mungu atakutukuza katika mataifa yote yaliyo juu ya dunia. Yaani Mungu anachokihitaji ili Mungu akuinue, akutukuze, akuheshimu na akuheshimishe, anataka uwe mwaminifu na mwangalifu kusikiliza maelekezo yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Aya ya 9.
Aya 9 inasema hivi, Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake
Mungu akaahidi kwamba wana wa Israeli wakisikiliza kwa bidii atawafanya wawe taifa takatifu kwake.
kama alivyokuapia.
Aya ya 10.
Aya 10 inasema, na mataifa yote ya dunia
Mataifa yote ya dunia
watakuona umeitwa kwa jina la Bwana,
watakuona unaitwa kwa jina la Bwana,
nao watakuwa na hofu kwako.
nao watakuwa na hofu kwako, watakuheshimu. Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu tii sauti ya Bwana, mwana LUSAHUNGA. Bwana atakuheshimu na atakuheshimisha na atakutukuza na kazi zako atazibariki. Bwana asifiwe.
Amin.
Lakini ikiwa hawatasikia, akawaambia 28:15, ikiwa hawatataka kusikia maelekezo yake, ikiwa
Inasema hivi, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako,
usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako,
usiangalie kufanya maagizo yake yote
usiangalie na kuyafanya maagizo yake yote na amri zake anazoagiza hivi leo,
na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote
kwamba usiposikia maagizo na amri za Mungu zitakuijia laana. Nenda.
na kukupata. Utalaaniwa mjini,
Hata kama unaishi mjini utalaaniwa tu kwa sababu hutaki kusikia sauti ya Mungu wako.
utalaaniwa mashambani.
Hata kama ni vijijini, mashambani, laana zitakupata kwa sababu tu hukutaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Hiyo ni fungu la ngapi, msomaji?
La 16.
Nenda.
Litalaaniwa kapu lako
Yaani hata kapu lako litalaaniwa,
na chombo chako cha kukandia.
ndiyo,
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
hata uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Yaani ni laana juu ya laana, kwa sababu tutakuwa hatukutaka kusikia sauti yake. 49.
49
Kwa ni hatari ndugu zanguni, dunia inaila laana kwa sababu watu hawataki kusikia amri za Mungu kama Isaya anavyoeleza.
inasema hivi, Bwana atakuletea taifa juu yako
Tena Mungu akawaambia wana wa Israeli, Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, ncha ya dunia,
kutoka mbali, kutoka ncha ya dunia, kama arukavyo tai,
kama anavyoruka tai au mwewe, litakuja hiyo taifa nalo litawachukua mateka.
taifa usiloufahamu ulimi wake, taifa lenye uso mkali, ambalo haliangalii uso wa mzee wala halipendelei kijana.
Litakuwa ni taifa katili, litawatenda hiana. Sasa Waisraeli wakapuuza na kukaidi hayo maelekezo. Nini kiliwakuta? Kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Tunaanza kusogea kwenye matokeo ya kile Mungu alichokisema na namna ambavyo kilitimia. Danieli sura ya kwanza aya ya kwanza.
Aya ya kwanza inasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda,
mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli
Nebukadneza mfalme wa Babeli
alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
alikwenda Yerusalemu akauhusuru, akauzingira. Nenda.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda.
Kwa kuwa Yehoyakimu mfalme wa Yuda alikuwa ameasi maagizo ya Bwana na amri zake na raia wake wote, Bwana akaruhusu awatie mikononi mwa Nebukadneza kama alivyokuwa amewaahidi kwamba msiposikiliza nitalileta taifa toka mbali litawapeleka mateka. Twende.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake,
Ndipo Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake
pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu,
pamoja na vyombo katika nyumba ya Mungu,
naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari.
vikachukuliwa mpaka nchi ya Shinari kule Babeli, kwa sababu hawakutaka kuzingatia maelekezo yake Bwana. Sasa katika hilo tukio, Nebukadneza alipomaliza kuwachukua mateka hawa watu wa Yuda hata katika nchi ya Shinari, msomaji nenda kidogo hapo.
Inasema hivi, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Ndiyo.
Mfalme akamwambia Ashpenazi,
Mfalme akamwambia Ashpenazi ambaye alikuwa ni mkuu wa matowashi wake
mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli
aangalie baadhi ya hao wana wa Israeli aliowaleta mateka ambao wanatokana na uzao wa kifalme
wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana,
na uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima,
vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao,
waelevu kwa sababu wana maarifa yao,
wenye kufahamu elimu,
wenye kufahamu elimu,
watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
waweze kusimama katika jumba la mfalme. Nenda
Tena alimwambia wafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
tena awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme
Tena huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula kutoka katika bajeti ya mfalme
na ya divai aliyokunywa.
na ya divai au vinywaji vya kifalme, na wao wapewe, hakujalisha kwamba ni watumwa.
Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka mitatu
Akaagizwa walishwe hivyo muda wa miaka mingapi?
mitatu, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Ili baada ya hapo wasimame mbele ya mfalme. Fungu la ngapi umesoma?
La tano.
Haya, nenda fungu la 6.
Sita inasema hivi: basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda,
Katika hao waliopata upendeleo kwenda ikulu ili wakalishwe na mfalme, wakanywa kinywaji cha ikulu japo ni watumwa, walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda,
Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Hawa vijana wanne walichaguliwa wakapewa upendeleo waende ikulu. Ndiyo
Mkuu wa matowashi akawapa majina.
mkuu wa matowashi ikabidi wabadilishe majina, akawaita majina ya Kibabeli.
Alimuita Danieli Belteshaza,
Daniel akaitwa Belteshaza,
na Hanania akamuita Shadraka, na Mishaeli akamuita
Hanania akamuita Shadraka, Mishaeli akamuita Meshaki.
Meshaki, na Azaria akamuita Abednego.
Na Azaria akamuita Abednego. Fungu la 8.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake
Lakini Danieli akaazimu, akakusudia moyoni mwake
ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme
yeye hatashiriki kula chakula cha mfalme, hatajitia unajisi. Twende.
wala kwa divai aliyokunywa.
Wala kwa divai aliyokunywa.
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi
Akamuomba huyo mkuu wa matowashi
ampe ruhusa asijitie unajisi.
ampe ruhusa asijitie unajisi, asishiriki hicho chakula cha ikulu.
Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
Hilo ombi la Danieli Mungu akaruhusu likapata kibali kwa huyo msimamizi wao mkuu wa matowashi. Aya ya ngapi msomaji?
Ya 9 hiyo.
Nenda aya ya 11.
Ya 11 inasema, ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako kwa muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme.
Danieli akamwambia yule msimamizi, Akamwambiaje Danieli? Tulia msomaji. Hapa kuna jambo la msingi kwa wacha Mungu kujifunza. Jambo la msingi ni hili. Hawa vijana wamechukuliwa mateka, wameenda huko utumwani, lakini mfalme anatoa oda ya upendeleo wa vijana ambao wanaweza kuwa wenye elimu ili waende ikulu, wale vyakula vya ikulu, vinywaji vya ikulu, wasome elimu ya kule. Lakini Danieli yeye akakusudia, hapana, sitashiriki hivyo vyakula. Nini tunapata katika mada hii? Wacha Mungu si wanaokula bila utaratibu. Yaani ukishakubali kuwa mcha Mungu si mula vyote. Leo dunia imejaa watu wanasema ni wacha Mungu, lakini hawabagui kwenye kula. Yaani kinachokula kwamba wao ni kula vyote maadamu vinaonekana kwa macho. Hili somo linatufundisha wacha Mungu wanakula kulingana na maelekezo ya Bwana. Ingekuwa ni mimi au ni wewe, yumkini ungesema hiyo ni fursa, niende ikulu nile vyakula vya kifalme, vinywaji vya kifalme, usingekataa. Lakini wacha Mungu lazima wazingatie maelekezo ya Mungu. Anasema miili yenu ni hekalu langu, mtu akiharibu nitamuharibu. Mnapokula au mnapokunywa, kunyweni na kuleni kwa utukufu wa jina langu. Na Mungu aliweka utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ni mada ya muhimu sana, kwamba miongoni mwa mambo ambayo mcha Mungu anatakiwa atengeneze ni matengenezo ya kula na kunywa.
Na ndiyo maana Danieli anasema tuleteeni mtama, vyakula vya nafaka. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu alipoumba aliwaambia watakula vyakula vya nafaka na matunda. Bwana asifiwe.
Amina.
Hapo ndipo Mungu alikusudia ili mtu awe na akili nzuri, afya njema. Na baada ya zile siku 10 ilithibitika ya kwamba Danieli na wenzake walikuwa wazuri na akili nzuri kuliko waliokula vyakula vya mfalme, kwa sababu kule ikulu wanakula bila utaratibu. Hata ambavyo Mungu alikataa ni najisi, wao ni kupeleka. Kwa hiyo wewe ambaye unakusudia uwe mwana wa Mungu, hekalu la Mungu, mwili wako uwe hekalu lake, tafadhali zingatia maelekezo ya Biblia katika kula na kunywa. Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya tukio hilo sasa tunasogea katika kitabu cha Danieli sura ya pili. Danieli sura ya pili, tusogee pale. Baada ya mfalme Nebukadneza kuona ya kwamba amekuwa mfalme mpaka ameleta taifa la Israeli, hebu tupe habari aya ya kwanza ya Danieli 2.
Danieli 2 inasema hivi, aya ya kwanza.
Ndiyo.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza,
Katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza,
Nebukadreza aliota ndoto,
Nebukadneza aliota ndoto.
na roho yake ikafadhaika,
Huyu mfalme alipoota ndoto, roho yake ikahuzunika, ikafadhaika, usingizi ukamtoka kwa sababu ya ile ndoto.
usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi
Mfalme akatoa amri kuita waganga na wachawi na wasihiri na Wakalidayo
na wasihiri na Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
wamweleze hiyo ndoto aliyoiota.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Mfalme akawaambia,
Mfalme naye akawaambia, nimeota ndoto, roho yangu imefadhaika,
nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata niijue tafsiri yake.
nataka nijue tafsiri ya hiyo ndoto, maana yake ni nini?
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme
Wale Wakalidayo, waganga na wenye elimu wakamwambia mfalme kwa lugha ya kwao ya Kiaramu, ee mfalme, uishi milele,
kwa lugha ya Kiaramu, ee mfalme, uishi milele. Utuambie sisi watumishi wako ile ndoto,
tuambie hiyo ndoto, ee mfalme,
nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
na sisi tukuonyeshe tafsiri yake.
Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka,
Mfalme akajibu akawaambia hao Wakalidayo, yaani hiyo ndoto imenitoka, niliiota sawa, lakini nikasahau, sijui inaanzaje inaendaje, sijui. Ndio maana nimewaita ninyi ni waganga na wachawi na wanajimu, mnaelewa, munikumbushe.
msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande.
Mfalme akawaambia, haiwezekani, muko hapa ikulu kwa sababu muliniambia ya kwamba munaweza, nyie ni waganga, mtu akija unaweza ukamwangalizia mambo yake yote ya kule nyuma. Sasa inakuwaje nawaambia nimeisahau, alafu hamtaki kuniambia eti mpaka niwakumbushe? Kumbe mmekuwepo siku zote mnadanganya, msiponiambia mtakatwa vipande vipande. Twende
Nasema hivi
somaji
na moja ngapi?
huko Danieli sura ya 2. Wakajibu aya ya 7,
7 inasema hivi.
anza aya ya 8, aya ya 8 uende ya 9.
Inasema mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi,
Najua mnataka mtafute ka nafasi
kwa sababu mmeona ya kuwa
kwa kuwa mmeona ya kuwa
lile neno lenyewe limeniondoka.
hiyo ndoto nimeisahau. Kwa hiyo mnataka niwakumbushe ili mpatiepo ka nafasi kuniambia ilikuwa ni hivi, itakuwa ni uongo. Kama kweli ninyi ni waganga na wachawi, hebu niambieni hicho nilichokisahau. Twende.
Lakini msiponijulisha ile ndoto,
Msiponijulisha,
iko amri moja tu iwapasayo,
kuna amri moja tu itakayowapasa.
maana mmepatana kusema maneno ya uongo
Mtakuwa mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu.
na maneno maovu mbele yangu hata zamani zitakapobadilika.
Nenda
Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake.
niambieni. Mkiniambia nitawaamini kwamba kweli hapa Ikulu nina waganga na wachawi ambao wanaweza. Ila mkishindwa nitajua kumbe muda wote mlikuwa mnadanganya, mlikula mshahara wa bure. Sasa mtaulipa, mtakatwa vipande. Twende.
Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema,
Wakalidayo wakajibu mbele ya mfalme wakasemaje?
hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme,
Wakasema, mfalme, hapana mtu duniani anayeweza. Kwa hili hayupo. Aha.
kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo.
Ehe. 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 Ndiyo.
Ni neno la ajabu hili analotaka mfalme.
Wanamwambia mfalme eti wewe mfalme, hili neno unalotaka ni la ajabu. Twende.
Wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
Twende.
Basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana,
Mfalme aliposikia hayo maneno akaghadhabika sana.
akaona hasira nyingi,
Akajaa hasira.
akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli.
Yaani anasema, yaani nakuwepo ikulu nyote hapa, kumbe mmekuwa mkidanganya, hamna uwezo hata lolote inaweza likanikuta. Sasa akasema leo lazima mfe. Nenda.
Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa.
Ile amri ikatangazwa.
Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe.
Kumbe kwa kuwa Danieli na wale wenzake wanne na wenyewe walikuwa wameshachanganywa kwenye elimu ya Kikalidayo, wanaitwa ni wenye hekima, basi ile amri iliwahusu na wao kwamba wauawe. Ndipo Danieli akatafutwa akaambiwa kwamba jamani, wenye hekima wote wanahitaji wafe na ninyi mkiwemo. Msomaji.
Inasema hivi, ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli.
Akajibu akamwambiaje?
Alijibu akamwambia Arioko,
Danieli akamwambia aliyekuwa anataka kuua, aliyepewa amri ya kuwaua, akamwambiaje?
akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii?
Danieli akamwambia, mbona hii amri ya mfalme ina ukali kiasi hiki?
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile.
Ndiyo.
Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda,
Danieli akaenda kwa mfalme akamwambia, mfalme, naomba unipe muda.
kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile.
Ukinipa muda mfalme, naweza nikakuonyesha tafsiri ile.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria na wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku.
Ndiyo.
Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele.
Asante. Danieli aliposikia hiyo amri akaenda kwa mfalme akamuomba muda, na mfalme akakubali kumpa muda. Danieli akaenda akawashirikisha vijana wenzake, wakaenda kumuomba Mungu, na Mungu akawafunulia ile siri ya ile ndoto. Ndipo Danieli anamuhimidi Mungu, anamshukuru. Kisha Danieli anajiandaa kwenda kwa mfalme. Fungu la 24.
24 inasema hivi, basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuangamiza wenye hekima wa Babeli.
Ndiyo.
Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamuonyesha mfalme ile tafsiri.
Ndiyo.
Ndipo Arioko akamuingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri.
Ndiyo. Ndiyo.
Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake?
Ndiyo.
Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri uliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu.
Ndiyo. Wala wachawi.
Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Ndiyo. Kumbe ile ndoto ya mfalme, hapa naomba upazingatia vizuri. Ile ndoto ya mfalme aliyoiota ilihusu mambo yatakayokuwepo mpaka siku za nini?
Za mwisho.
Za mwisho. Kumbe hii ndoto ni ya muhimu, maana inahusu mambo yatakayokuwepo mpaka siku za mwisho. Hizi zetu yapo katika hiyo ndoto. Hebu twende sasa usikie.
Ndoto yako na njozi za kichwa chako
Daniel anaanza kumwambia ndoto yako na njozi za kichwa chako zilikuwa hivi.
ulizoziona kitandani pako ni hizi.
Naomba usikilize vizuri. Ha?
Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako
Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako,
kitandani pako na kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa.
kitandani pako. Sikiliza, Danieli anamwambia wewe mfalme, Mawazo yako yaliingia ulipokuwa kitandani mwako, ulikuwa unawaza mambo yatakavyokuwa, lakini Mungu wa mbinguni amekufunulia katika ndoto hii mambo yatakavyokuwa. Hebu tujiulize, hivi mfalme alikuwa anawaza mambo gani yatakavyokuwa? Baada ya kuwa amewachukua mateka taifa la Israeli, mfalme alipolala akaanza kuwaza, kwa kuwa mpaka taifa ambalo linaongozwa na Mungu wa mbinguni nimewapiga, nimewaleta na watumikisha kwangu, hivi kuna taifa gani jingine litainuka kunishinda mimi? Ufalme wangu utakuwa wa milele. Alianza kuwaza hivyo akiwa kitandani. Saa ile ile Mungu akamletea hiyo ndoto. Kumbe hiyo ndoto ilitaka imwambie mambo yatakavyokuwa kinyume na anavyofikiria. Hebu soma msomaji.
30 inasema hivi: lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri.
Aha. Ehe. Ehe. Nenda aya 31.
31 inasema hivi: wewe e mfalme uliona na tazama
Wewe e mfalme uliona na tazama.
sanamu kubwa sana.
Ndiyo tumefika mahali hapa. Uliona na tazama sanamu kubwa sana.
Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana
Sanamu hiyo iliyokuwa kubwa sana,
na mwangaza wake mwingi sana,
mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako katika hiyo njozi ya usiku umelala,
ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Na sanamu hii kichwa chake
Na sanamu hiyo uliyoiona kichwa chake
kilikuwa ni cha dhahabu safi,
kilikuwa ni cha madini ya dhahabu safi,
kifua chake na mikono yake
kifua chake na mikono yake kilikuwa ni madini ya fedha,
ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake
tumbo lake na viuno vyake vilikuwa vya madini ya shaba,
ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma,
miguu yake ni ya chuma,
na nyayo za miguu yake
na nyayo za miguu yake
nusu ya chuma na nusu ya udongo.
zilikuwa mchanganyiko, nusu ya chuma na nusu ya udongo.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono,
Na wewe mfalme ulipokuwa ukitazama hiyo sanamu, ukatazama ukaona jiwe limechongwa bila kazi ya mikono,
nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake
nalo jiwe hilo likaja kuipiga ile sanamu pale kwenye miguu
iliyokuwa ya chuma na udongo,
iliyokuwa ya chuma na udongo mchanganyiko hapo kwenye nyayo.
likaivunja vipande vipande.
Lile jiwe likaivunja vipande vipande,
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha
kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vikavunjwa vipande vipande na lile jiwe,
na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea
vikawa kama makapi ya mtama au mazao yote pale unapokuwa unapepeta, vikawa hivyo.
wakati wa hari.
Ndiyo.
Upepo ukavipeperusha
Kisha pakaja upepo mkubwa ukavipeperusha hivyo vipande vipande vilivyosagwa na lile jiwe,
hata pasionekane mahali pake.
hata hapakuonekana mahali pake hata kipande kimoja.
Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu
Lile jiwe lililoipiga ile sanamu kawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote.
likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote.
Danieli anamhadisia mfalme. Mfalme anasema ni kweli. Fungu la ngapi msomaji umefika?
Fungu la 35.
Fungu la 35.
Naam.
Nenda kidogo.
36 inasema hivi:
Baada ya kumhadisia mfalme, mfalme akakiri kabisa, kweli hicho ndicho nilichokiona. Sasa fungu la 36 tuambie.
hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Ehe. Hii ndiyo ile ndoto mfalme, na sisi tutaihubiri tafsiri yake ujue maana yake, kama ambavyo nahitaji kuihubiri tafsiri yake, wewe unayesikiliza ujue maana yake, maana alisema yanahusu watu wanaoishi mpaka siku za mwisho. Nenda msomaji.
Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu.
Wewe e mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, e Nebukadneza, Mungu wa mbinguni ndiyo.
Na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Wewe u kichwa kile cha dhahabu,
Anaambiwa mfalme, uliwaza ufalme wako utakuwa wa milele. Mungu alikuletea hii ndoto akuonyeshe wewe utawala wako ni sawa na kile kichwa cha dhahabu, ndio utawala wako. Ehe.
na baada ya zamani zako
Na baada ya zamani zako
Utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe,
Utainuka ufalme mwingine mdogo ambao huo ufalme umefananishwa na mabega ya madini ya fedha.
na ufalme mwingine wa tatu wa shaba
Na huu nao hautakuwa wa milele, utatawala kwa muda wake. Utainuka ufalme mwingine unaofananishwa na madini ya shaba,
utakaoitawala dunia yote.
Na huu utawala utaitawala dunia yote.
Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma,
Na ufalme wa nne ndio huu wa miguu ya chuma, utakuwa na nguvu mfano wa chuma.
kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda.
Kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda.
Na kama chuma kisetavyo
Na kama vile chuma kinavyovunja au kuseta vitu vyote,
vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta.
Huu ufalme ukishashika tawala utavunja vunja na kuseta vitu vyote.
Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu
Kama ulivyoona zile nyayo za miguu na vidole vyake kwamba ni nusu ya udongo wa mfinyanzi na nusu ya chuma,
na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika,
ufalme huo utakuwa ni ufalme uliogawanyika,
lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma,
lakini ndani yake kutakuwako nguvu za chuma.
kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyikana na udongo wa matope.
Ndiyo.
Na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika.
Aya ya ngapi hiyo unasoma?
Ya 42.
42.
Naam.
Hebu sogea aya ya 44.
44 inasema hivi: na katika siku za wafalme hao,
Na katika siku za wafalme hao,
mfalme Mungu wa mbinguni atausimamisha,
na katika siku za wafalme hao,
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme
Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme
ambao hautaangamizwa milele,
ambao hautaangamizwa milele,
wala watu wengine hawataachiwa enzi yake,
wala watu wengine hawataachiwa enzi yake,
bali utavunja ufalme hizi zote
bali utavunja falme hizi zote.
vipande vipande na kuziharibu.
Ndiyo, 45.
45 nasema hivi: na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye.
Ndiyo.
Na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti.
Baada ya mfalme kuambiwa maneno hayo, aya ya 47 anasemaje mfalme?
47 anasema hivi: mfalme akajibu akamwambia Danieli,
Mfalme akajibu akamwambia Danieli,
hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu
hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu
na Bwana wa wafalme.
na Bwana wa wafalme. Asante msomaji. Mfalme akakiri kwamba ulichokisema ni chenyewe. Sasa turudi katika tafsiri yake. Anapomweleza mfalme Nebukadneza kwamba ufalme wake wa Babeli ulikuwa ni sawa na kichwa cha dhahabu, iliwakilisha utawala wa Babeli ulioitawala dunia tangu mwaka wa 605 ukaanza kutawala hadi mwaka 539 kabla Yesu hajazaliwa. Na kama alivyokuwa imetabiriwa, ilipofika 539 utawala wa Babeli ulivunjika, ulianguka kwa kupinduliwa na Wamedi na Waajemi, ambao ilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa ni chini ya Wababeli. Lakini kwa kuwa unabii ulitimia, kwa mfano ukiangalia madini ya dhahabu na madini ya fedha, madini ya dhahabu yana thamani kuliko fedha. Lakini kwa kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, japo ni madini yaliyo chini kithamani, yalikuwa na uwezo wa kupindua dhahabu. Na Wamedi na Waajemi wakatawala ufalme wa dunia tangu mwaka 539 hadi mwaka 331 kabla Yesu hajazaliwa. Na pengine niweke hili vizuri, unaweza ukashangaa mbona miaka inatoka juu inateremka chini, ilikuwaje? Wakati tunajua miaka inahesabiwa kupanda. Nikwambie hivi, baada ya dunia kuumbwa na Mwenyezi Mungu, walianza kuhesabu miaka kupanda. Ilipofika kwenye gharika ilikuwa imefika miaka 2000. Gharika ikafuta. Nuhu na watoto wake walipoanza kuhesabu, walianzia 2000 kuhesabu kuteremka kushuka. Kwa hiyo hii miaka ilikuwa ni ile ambayo imetoka kwenye gharika inateremka kushuka, ikashuka, inakuja hadi moja. Walipofika moja ndiyo tena ikaanza kuhesabiwa ya kupanda, ndiyo leo tumefika 2025. Sasa ilikuwa ni ile miaka ya kuteremka. Wamedi na Waajemi nao wakatawala. Ilipofika mwaka 331 Wakapinduliwa na Wayunani waliowakilishwa na tumbo na kiuno vya shaba. Wayunani wakatawala chini ya Alexander Mkuu, wakaitawala dunia, lakini na wao wasingekuwa wa milele, maana Mungu alikuwa ameshatabiri hivyo. Ilipofika mwaka wa 168 Wayunani nao wakapinduliwa, ikaingia utawala wa Rumi. Ilitawala tangu mwaka 168. Roman Empire ndiyo iliyoanza kutawala ikiwa na makaisari toka 168 ikateremka hadi moja. Wakati Yesu anazaliwa, akina Agostino walikuwa ni watawala wa Kaisari kwenye dola ya Kirumi. Wakafika moja, ikaanza kuhesabiwa tena ya kupanda, Rumi bado inatawala. Masomo yaliyopita tulijifunza akina Tiberio watawala wa Rumi, akina Nero ndio walianza kutesa mitume wa Yesu chini ya utawala wa Kirumi, wakaendelea kutawala. Tulijifunza akina Hadriani, tukasoma akina Konstantino mwaka wa 313. Hai yote ni miaka imeanza kupanda, lakini hii Rumi ilipofika mwaka wa 476, hapo Yesu ameshazaliwa. Baada ya Kristo kuzaliwa, Rumi ilivunjika, ila haikupinduliwa. Rumi ilidhoofika. Na ilidhoofikaje? Tukumbuke ya kwamba tulijifunza Konstantino alipoingia madarakani, alipohitaji kuondoka, alikabidhi kiti chake, ikulu yake kwa Askofu Silvesta, baada ya kuwa amemheshimisha kwa kumbatiza ubatizo wa kunyunyizia kinyume na kuzamisha na kubadilisha taratibu za imani kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu eti ni mfalme. Mfalme akasema, nahamisha makao makuu kutoka Rumi naipeleka Uturuki, Byzantium, ambapo baada ya kujenga akapaita Constantinople. Pale Rumi akapaachia askofu wa Rumi. Na wafalme alipohamisha ikulu, alipotangaza viongozi wahame wakagoma, akasema sasa mmeng'ang'ania Rumi, nilishaikabidhi kwa kiongozi wa dini na mkabidhi na kofia ya utawala awatawale kidini na kiserikali. Hapo ndipo kiongozi wa Rumi akapewa kofia ya kuwa mkuu wa dini na kuwa mkuu wa serikali. Wakati huo ukaisari unaondoka, tayari hii Rumi ikabaki imeshikiliwa na mataifa 10 ya Ulaya. Utawala wa kikaisari ulipoondolewa, hii Rumi ikawa chini ya kiongozi wa kidini ameshika na serikali, alikuwa chini ya mataifa 10 ya Ulaya ambayo ni sawa na vile vidole. Na ndio maana tuliambiwa vile vidole ni mchanganyiko wa udongo na chuma, maana yake ni mchanganyiko wa dini na serikali. Na ndani yake mataifa 10 yakiwa yamebeba ule utawala uliokuwa Roman Empire. Sasa ulipovunjika yakabaki mataifa 10 ya Ulaya yanashikilia. Tutaona kule mbele baadaye, katika hayo mataifa 10 yalibaki 7 ambayo mpaka leo yanaitwa G7, baada ya mataifa matatu kung'olewa baada ya kukataa mamlaka na maelekezo ya kanisa kuwa na kofia ya dini na serikali, basi mataifa matatu yalivunjwa, pakabaki 7 hadi leo inaitwa G7, mataifa 7 ya Ulaya. Lakini tukumbuke neno limesema kwamba kulikuwa na jiwe wakati wa utawala huo, dunia ikifikia kutawaliwa na nyayo. Hapa nataka nijibu swali ambalo wengi wamekuwa wakisema Yesu alisema nitarudi, hajarudi, kwamba ni muongo. Tatizo hujajua kalenda ya unabii katika Biblia. Biblia haikutabiri Yesu angekuja chini ya utawala wa Babeli au chini ya utawala wa Medi na Waajemi, au haikutabiri chini ya Wayunani atakuja Yesu, hapana. Au Warumi walipotawala chini ya Makaisari, unabii hausemi kwamba angekuja Yesu, ila unabii unasema Yesu atakuja kama jiwe. Maana Yesu anasema katika waraka wa Petro, mwendeeni yeye Kristo aliye jiwe hai. Na mahali pengine amesema jiwe waliolikataa waashi. Kwa hiyo hili jiwe linamwakilisha Yesu. Unabii ulitabiri Yesu atakuja wakati dunia inatawaliwa na mataifa mbalimbali yaliyoungana, lakini mwanzo yalianza 10, baadaye yataongezeka, yatakuwa chini ya Umoja wa Mataifa. Yalianza 10 ya Ulaya, lakini kadiri muda ulivyoendelea yale mataifa yakaamua kuwa yanaongeza nchi, baadaye wakatengeneza UN, Umoja wa Mataifa. Leo kinachotawala dunia ni Umoja wa Mataifa.
Walio karibu mtaangalia nembo ya UN, lakini juu ya Umoja wa Mataifa kuna taifa moja la Marekani lenye bendera hii, ndio linakuwa kama jogoo la mataifa mengine yote ya dunia. Na hapa ndipo unabii ulitabiri jiwe litakuja kupiga hizi tawala. Na kwa kuwa leo tuko chini ya utawala wa Umoja wa Mataifa, Biblia itatuonyesha kwa nini Yesu anakuja wakati dunia inatawaliwa na Umoja wa Mataifa. Mambo gani ambayo yatakuwa yamesababisha? Sikiliza. Mfalme Nebukadneza alianguka kifudifudi akasujudu baada ya kusikia, akakiri. Nikuombe hata wewe unaposikia ujumbe jioni ya leo, hebu ukiri na ukubali kuanguka mbele za Bwana umsujudie. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini bahati mbaya, hebu tupite kidogo kwenye ile sura ya 3. Kuna kitu fulani ambacho leo dunia kinaenda kutokea muda sio mrefu. Nisipokutahadharisha katika hiki, kikitokea utakuwa hujui nini kinaendelea. Ndiyo maana uwe makini kwenye hili somo. Sura ya 3.
Mstari wa kwanza inasema hivi: Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu
Nenda msomaji. Nebukadneza mfalme baada ya muda kupita akawaza akasema, hivi kweli itawezekana utawala wangu nitakabidhi kwamba uje na utawala mwingine na mwingine na mwingine, eti wa madini ya fedha, shaba, chuma na miguu? Akasema hapana. Akaamua kutengeneza sanamu ya dhahabu toka juu mpaka chini, ashindane na agizo la Mungu, yani aonyeshe ya kwamba utawala wake kibabe lazima atawale mpaka mwisho wa wakati. Twende msomaji.
ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60
Urefu wa hiyo sanamu aliyoitengeneza ya dhahabu ulikuwa ni dhiraa 60,
na upana wake dhiraa 6.
upana wake dhiraa 6.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura
Akasimamisha hiyo sanamu katika uwanda wa Dura. Leta habari.
katika wilaya ya Babeli.
Katika wilaya ya Babeli. Ndiyo.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri
na manaibu na maliwali
na maliwali na manaibu spika, twende, na mahakimu makadhi na watunza hazina na mawaziri
na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote
na mawakili na wakuu wa wilaya wote.
na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Hebu sikiliza jambo hili. Akatengeneza sanamu nyingine yenyewe ni ya dhahabu juu mpaka chini, akaiweka katika uwanja wa Dura. Alafu akatangaza viongozi wote wa serikali yake siku ya kuizindua wahudhurie. Twende.
Ndipo maamiri na manaibu
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi
na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu
na watunza hazina na mawaziri, ndiyo twende, wakakusanyika siku iliyotangazwa wazindue ile sanamu. Sikiliza mahali hapa. Aha.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Twende pamoja.
Wakasimama mbele ya ile sanamu
Wakasimama mbele ya ile sanamu.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Tupe habari.
Ndipo mpiga mbiu
Ndipo mpiga filimbi, mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote, mumeamuliwa hivi na mfalme, mukisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu
lazima muanguke kuiabudu sanamu ya dhahabu.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Mfalme aliyefanyaje? Aliyoisimamisha.
Na kila mtu atakaye asiyeanguka na kuabudu
Mtu atakaye kaidi ambaye hataanguka na kuiabudu, saa hiyo hiyo atatupwa
atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao.
katika tanuru inayowaka moto.
Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda
Basi watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha na wakaanguka wakaiabudu ile sanamu
wakaanguka wakaiabudu ile sanamu.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Mfalme aliyofanyaje? Wakaanguka wakaabudu. Hebu nenda aya ya 8 tusikie.
Nayo inasema hivi: basi baadhi ya Ya Wakaldayo wakakaribia,
Baadhi ya Wakaldayo wakakaribia,
wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi.
Wakapeleka mashitaka kwa mfalme juu ya Wayahudi.
Wakajibu wakamwambia mfalme
Wakaenda wakamwambia mfalme, Mfalme Nebukadneza, mfalme uishi milele.
Nebukadreza, e mfalme uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu
Wewe mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu akisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ulitoa amri kwamba ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu.
ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka
Kila mtu ambaye hataanguka
na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakao.
atatupwa katika moto unaowaka.
Wako Wayahudi kadha wa kadha
Wakasema sasa kuna Wayahudi kadha wa kadha,
uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli,
wengine umewaweka kuwa katika mambo ya wilaya ya Babeli, yaani yule Shadraka na Meshaki na Abednego.
yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe,
Hawa watu mfalme, hawakukujali wewe,
hawaitumikii miungu yako
hawataki kuitumikia miungu yako.
wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Tupe habari.
Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu,
Nebukadneza akatoa amri kama mfalme. Yaani mimi naweza nikatoa mamlaka na ni mfalme, kukawa na mtu mwingine wa kupinga. Akajaa hasira, akatoa maelekezo, twende.
waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego.
Hebu fanyeni haraka, waleteni hapo hawa watu. Ndio
Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme.
wakawaleta mbele ya mfalme. Tupe habari.
Nebukadreza akajibu akawaambia,
Nebukadneza akajibu akawaambia wale vijana, hivi ninyi akina Shadraka, Meshaki na Abednego,
enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata
je, ni kwa makusudi hata
hamumtumikii Mungu wangu
hamtaki kumtumikia Mungu wangu?
wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari,
Basi sasa nawapa karehema, nawapa kanafasi kengine mimi kama mfalme, kama mtakuwa tayari,
wakati mtakapoisikia sauti ya panda
wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia
mkakubali mkaanguka kama wengine, mkaisujudia hiyo sanamu niliyosimamisha mimi, mtakuwa mmefanya vizuri.
sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Basi msipoisujudia
Lakini msipofanya hivyo, nimewapa nafasi nyingine ya pili, msipofanya hivyo,
mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto.
yaani dakika hiyo hiyo mtatupwa kwenye tanuru inayowaka moto.
Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu?
Nitaona ni Mungu gani atawaokoa ninyi na mikono yangu. Twende.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia yeye mfalme Nebukadreza,
Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego akamwambia mfalme,
Nebukadreza,
mfalme Nebukadneza,
hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
yaani katika jambo hili la kusujudia sanamu, yaani kuabudu sanamu, katika jambo hili
Kama ni hivyo,
hatuna haja ya kusema lolote. Kama ni hivyo,
Mungu wetu tunayemtumikia
Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na tanuru inayowaka moto.
aweza kutuokoa na tanuru hiyo iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako.
Tena sio kwamba anaweza, tuna uhakika atatuokoa. Haleluya!
Amina.
Walikuwa na uhakika na wanayemwamini. Ndiyo, twende.
E mfalme, basi kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa
Wakamwambia kama si ujue kabisa
sisi hatukubali kuitumikia miungu yako
sisi hatuko tayari kuabudu sanamu zako.
wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Ndiyo.
Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu
Ndipo mfalme akachukia, akajaa ghadhabu,
na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego.
sura ya uso wake ikabadilika.
Basi akatoa amri
Mfalme akatoa amri
watie moto ile tanuru
ile tanuru waiongezee moto,
mara saba kuliko desturi yake.
yani wachochee moto mara 7 kuliko kawaida yake, kwa sababu ana hasira. Twende.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake
Ndipo akaamuru maaskari mashujaa wa jeshi lake,
kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego
fungeni hao vijana. Wakaanza kuwafunga hao vijana
Na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Twende msomaji.
Basi watu hao wakafungwa,
Wale wa vijana wakafungwa wakiwa wamevaa suruali zao, wamevaa kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine,
hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto,
wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikifanyaje?
ikiwaka moto.
Inawaka moto. Tupe habari.
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali,
Hebu naomba nisikilize vizuri, sikiliza vizuri. Kwa sababu ile amri ya mfalme ilikuwa ni kali,
na ile tanuru ilikuwa ina moto sana,
na ile tanuru wameichochea moto mara 7 kuliko kawaida,
mwako wa ule moto
mwako wa ule moto
ukawaua wale watu waliowashika
ukawaua wale askari, wale makamanda waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego.
Shadraka na Meshaka na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego,
Na hao watu watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru inayowaka moto.
wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Ndio, nenda msomaji.
Ndipo Nebukadneza akastaajabu,
Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka alipokuwa amekaa.
akainuka kwa haraka,
Kwa nini anastaajabu?
akanena akawaambia mawaziri wake,
Akageuka akanena, anawaambia mawaziri wake,
je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
hatukutupa watu watatu wamefungwa wakaangua katikati ya moto?
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli ye mfalme.
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli tumetupa vijana watatu.
Akajibu akasema,
Mfalme akajibu akasema,
tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa,
mimi ninaona kwenye moto watu wanne nao wamefunguliwa. Hivi ni kweli au mimi naona wenge wenge?
wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara.
Tena wanatembea katikati ya moto hawana madhara. Nisaidieni, ninyi mnaonaje?
Na sura yake yule wa nne
Lakini ninaona sura yake yule wanne
ni mfano wa mwana wa miungu.
ni mfano wa mwana wa miungu.
Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru,
Yaani mfalme haamini macho yake, akakaribia kwenye ule mdomo wa ile tanuru. Na ukumbuke wale makamanda waliowatupa wao, kitendo cha kusogea ili watupe ule moto uliwaua pale pale. Wao ni mizoga, lakini waliotupiwa kwenye moto wanatembea. Akakaribia akatazama, kisha msomaji,
mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
ndiyo, akakaribia akanena akasema,
Akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego,
enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, hebu tokeni humo mje huku.
watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni muje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto.
wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakaona watu hao,
Aha. Aha. Wakawaona vizuri,
ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao,
kwamba ule moto haukuwa na nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, ndiyo, wala suruali zao hazikubadilika, yani wala harufu ya moto kwenye nguo haikuwapata hata kidogo.
wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema,
Nebukadneza akanena akasema,
na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego,
na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego,
aliyemtuma malaika wake
aliyemtuma malaika wake
akawaokoa watumishi wake waliomtumaini,
akawaokoa watumishi wake waliomtumaini.
wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Aya ya ngapi msomaji?
Ya 28 hiyo.
Asante msomaji. Unaweza ukaona kisa hiki huwezi kuamini hata wewe unapokisikia ikisimuliwa. Waliowatupa kwenye moto wamekufa, waliotupa kwenye moto wana relax, wako salama. Lakini ni kana kwamba mfalme yeye anasema aliona kama mmoja mwana wa miungu. Kwa kuwa alikuwa ni mpagani, ndiyo maana ametumia lugha hiyo. Lakini aliyeshuka katika ule moto alikuwa mwana wa Mungu, Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na kwa kuwa Yesu alishuka kuwaokoa watoto wake, ule moto haukuwa na madhara juu yake.
Amina.
Sasa sikiliza, Biblia inasema hivi, kitabu cha Wakorintho wa kwanza aya ya 10. Hapa naomba usikilize vizuri, mtu wa LUSAHUNGA. Kwa kuwa tulisema haya mambo Yanawahusu watu wanaoishi kipindi cha siku za mwisho. Biblia inasemaje?
Wakorinto wa kwanza sura ya ngapi?
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 aya ya 11. Hapa naomba usiruhusu ukapitwa na jambo lolote hapa. Sikia.
10:11 inasema hivi.
Aha.
Basi mambo hayo yaliwapata hao kwa jinsi ya mifano,
Mambo hayo yaliwapata hao kwa jinsi ya mifano,
yakaandikwa ili sisi kutuonya,
yakaandikwa ili yatuonye sisi
tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Sisi ambao tumefikia kwenye hii miisho ya zamani. Yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa yatuonye na kututahadharisha sisi tunaoishi miisho ya nini? Ya zamani. Kwamba yale ilikuwa ni mchezo mdogo. Sisi tunaoishi kipindi cha mwisho tunakabiliwa na hayo hayo. Sijui kama unaelewa vizuri. Hata usiponielewa, saa inakuja kutokea, ndipo utajua kwamba tuliyasemaga. Sikiliza. Kwenye kitabu cha Danieli 2:28 ilikuwa imesema kwamba haya mambo siku za mwisho, huu ujumbe unawahusu wa siku za mwisho. Sasa hebu tuangalie hapa tulipofikia kwa sasa, mambo yamefikia nini? Wale tunaoishi katika kipindi hiki cha siku za mwisho, tumeambiwa ya kwamba siku za mwisho dunia itakuwa inatawaliwa na mataifa mbalimbali kwenye nyayo, kwenye ile sanamu ya Danieli 2. Na hapo ndipo lile jiwe litakuja, Yesu atakuja. Na tukaambiwa kwenye hizo siku za mwisho haya yaliyowapata akina Shadraka ya kutupwa kwenye tanuru la moto yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano, yatawapata wale wanaoishi kipindi cha mwisho. Kwa hiyo mahubiri haya yanawatayarisha wanaume na wanawake wawe na imani, walishike neno, maana tunakokwenda tunaenda kukutana na changamoto iliyowapata wale vijana, changamoto ambayo itawahitaji watu waabudu sanamu, wasujudie mnyama. Na hivyo wale watakao kuwa waaminifu lazima wawe wamejifunza vizuri mfano wa hawa vijana. Ndiyo maana imeandikwa yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa kutuonya sisi tuliofikia misho hii ya zamani. Mtihani ulio mbele yetu ni kuabudu ibada ya sanamu. Mungu anatafuta watakao kuwa waaminifu kama wale vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na inawezekana ni wewe unayesikia jioni ya leo, inawezekana ukiamua ukajitoa kwa Mungu, ukaanguka ukasema mimi nimeamini, Mungu anakutia nguvu, utakuwa kama wale vijana. Bwana asifiwe.
Amina.
Sikiliza, tatizo kwenye kizazi hiki kinachokutana na hukumu ya Mungu na ujio wa Yesu mara ya pili, tatizo ni ibada ya sanamu. Na hii ibada ya sanamu leo imeshaanza mchakato wake. Ngoja nikuonyeshe. Leo kuna kile ambacho kinaendelea katika majumba ya ibada, harakati za muungano wa makanisa, harakati ya kuunganisha madhehebu. Hizi harakati ni mwanya unaoanza kuandaa tamko la kuisujudia sanamu. Zinapokamilika, huu muungano wa makanisa unapitisha sheria na taratibu ambazo zitawafanya kila mmoja akubaliane na malengo na taratibu walizoziweka, hata kama zinamkosea Mungu. Na ikumbukwe, huu muungano wa makanisa, mkuu wao ni kiongozi wa kanisa ambalo yeye ibada ya sanamu kwake siyo tatizo. Na hivyo madhehebu yote yanayoenda kwenye ule muungano wa kanisa wa makanisa wanaandaliwa kwa ajili ya mkuu wa huyo muungano wa makanisa atoe tamko juu ya ibada ya sanamu. Ndiyo maana kitendo cha akina Shadraka kinakuja kujirudia, mchakato wake ni harakati za kuunganisha makanisa. Maana anayeenda kuwa mkuu wa makanisa yote ni kiongozi wa kanisa Katoliki duniani, ambao wao ibada za sanamu ni kawaida. Kwa taratibu zake zote, ili uwe mwanachama umekubaliana kwenye sanamu. Maana imeandikwa hivi, kitabu cha Wakorinto, msomaji, kitabu cha Wakorinto, nenda Wakorinto wa kwanza,
Korinto sura ya ngapi?
Korinto wa kwanza sura ile ya 6.
Sura ya 6.
Sura ya 6. Nenda Wakorintho wa pili. Wa pili 6. Amini, Wakorintho wa pili 6 aya ya 6, tuteremke kidogo uone madhara ya muungano wa makanisa. Yale madhehebu yaliyoisikia muungano wake, tunakopelekwa ni wapi? Kwenye kusujudia sanamu. Hutaki matanuru ya moto yatakuhusu. Ndiyo maana imeandikwa yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano. Msomaji, tupe habari.
Wakorintho wa pili 6:6 inasema hivi. Katika kuwa safi.
Wakorintho wa pili
6:6.
6:14.
6:14. 6:14 inasema hivi.
Tupe habari.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Neno la Bwana linasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini
kwa jinsi isivyo sawa sawa.
Kwa jinsi isivyo sawa sawa.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari au Mabaali?
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Yeye aaminie ana sehemu gani na yeye asiyeamini?
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Mbona leo makanisa yanayojiita makanisa ya Mungu yameenda kwenye muungano na makanisa ambayo ndani yake kuna masanamu? Na Mungu anauliza, kama wewe uko kwenye kanisa la Mungu, pana patano gani kati ya kanisa la Mungu na sanamu? Hebu ujiulize. Neno la Mungu linakuuliza ili ujiresearch uone kwenye dhehebu lilomo kama ni la Mungu kweli, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Nenda msomaji.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai,
Maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai,
kama Mungu alivyosema, ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Kwa hiyo tokeni kati yao.
Mungu anasema ukishaona dhehebu lako limeenda kwenye muungano na waabudu sanamu, tokeni kati yao muka
Toke kati yao, katengwe nao.
Rudia, tokeni kati yao mukate.
Kwa hiyo tokeni kati yao, katengwe nao,
Hamna shirika kati ya mwabudu sanamu na anayemwabudu Yesu Kristo. Hamna shirika.
asema Bwana.
Ukishaona kuna hilo shirika, kinachoenda kutokea, huyu kiongozi wa sanamu umeshaenda kwenye mfumo wake, filimbi itatangazwa kwamba lazima kuabudu sanamu, na wale watakaokataa ndio wale watalazimika wasimame kama wale vijana. Nadhani unanielewa vizuri. Ndiyo maana tunawatayarisha kilicho mbele yetu muda sio mrefu, maana harakati zinaonekana. Tokeni kati yao mkatengwe nao. Na ndiyo maana sisi tumetoka, kwa kuwa tumeona tayari makanisa na madhehebu yetu yako kule kwenye sanamu, na Mungu amesema tokeni. Yaani hapo hamna kuangalia kushoto wala kulia. Unachofanya ni kuokoa nafsi yako, unachomoka mara moja. Msomaji, hebu kufungu la ngapi leo ulikuwa umefikia Wakorintho?
Naam. Ilikuwa la 17.
La 17.
Naam.
Maliza 18 alafu tuangalie kitu kingine.
18 inasema hivi. 17 inasema msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike.
Sasa naomba niwaambie jambo jingine. Jambo la kwanza tumewaambia ni muungano wa makanisa unaongoza kwenye harakati za kwenda kwenye mateso kama wale vijana. Jambo la pili ni harakati za Umoja wa Mataifa. Harakati za nini? Za Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa.
Hizi harakati za Umoja wa Mataifa yanapoungana, yanaungana yakiwa na ajenda moja. Ajenda gani hiyo ambayo wanaungana nayo? Wanakuwa na ajenda moja, na kule kwenye Umoja wa Mataifa pia kiongozi wao ni yule yule kiongozi wa kanisa ambaye ana kofia ya dini na serikali. Kwenye muungano wa makanisa ndiye anakuwa kiongozi wa makanisa yote, lakini kwenye muungano wa mataifa ndiye anabaki kama mwenyekiti wa mataifa yote. Hivyo ndiyo maana tangu mapema alipewa kofia mbili, dini na serikali, ili mataifa yote yawe chini ya mamlaka yake na makanisa yote yawe chini ya mamlaka yake, ili maelekezo yake yatiiwe na kupatiwa nguvu na mataifa yote. Wale wanaokataa washughulikiwe na serikali za mataifa yote.
Na kwa sababu hiyo mpaka sasa mambo yamefikia wapi? Ngoja nikamate kitabu hiki mkononi mwangu. Hii ni kitabu kinaitwa Malengo 17 ya Umoja wa Mataifa. Malengo 17 ya Umoja wa Mataifa ambayo haya wamechakata ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kuna malengo 17 ya Umoja wa Mataifa. Sasa ngoja nikupitishe kwenye malengo machache ili ujue. Nataka nikupeleke kwenye lengo namba 7. Umoja wa Mataifa, na haya malengo yalitokana na waraka unaitwa Laudato Si, waraka ambao ulitumwa na Papa Francis 2015 ukaenda Umoja wa Mataifa. Wamechakata wakatoa malengo 17 ambayo yanashughulika na mabadiliko ya tabia nchi. Nataka nikuonyeshe lengo namba 7, kulingana na muda hatutasoma mengi. Lengo namba 7 ni kuonyesha yaliyomo katika malengo hayo. Lengo namba 7 linasema nishati safi na kuweza kumudu, affordable and clean energies. Anasema kilichopo hapa ni mfumo wa matumizi ya magari na vyombo vyote vinavyotumia petroli, kwamba ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, vyombo vyote vinavyotumia mfumo wa petroli vinasababisha kutengeneza moshi mkubwa ambao unapanda juu katika ozoni. Na hivyo wanasema hatua inayotakiwa kuchukuliwa kwanza ni kuanza kubana habari za mafuta, mafuta yaanze kupanda bei, na mbili, yakisha panda bei, kisha magari na vyote vinavyotumia mafuta hayo ya umeme vinaongezewa kodi. Alafu tatu, kwa kuwa ajenda kubwa itakuwa ni uchafuzi wa mazingira na katika anga, wana mpango wa kuleta vyombo vinavyotumia umeme, habari za magari, treni za umeme na vile vyote viwanda ambavyo vilikuwa vinatumia mafuta vitabadilishwa ili viwe vya kutumia umeme. Na nadhani mnasikia hizo harakati na michakato, treni za mwendo kasi, mabasi mwendo, ni harakati za kuhitaji kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, jambo zuri. Lakini pia sikiliza, wanasema kwa sababu yamesababisha na kuongeza uchafuzi wa mazingira na hivyo mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo wanahamasisha kuleta magari ya umeme na mengi yatakuwa ya serikali kufikia mwaka 2030. Watu binafsi hawataweza kumiliki magari hayo kwa kuwa yatakuwa na bei kubwa. Magari na treni za umeme zitakuwa chini ya umoja wa serikali ya mataifa na yatakuwa na masharti katika kutumia. Je, una cheti cha chanjo ya corona? Mbili, je, unaitii Jumapili? Kama hufati masharti hayo, hutaruhusiwa kupanda, hutaruhusiwa kununua, hutaruhusiwa kuuza. Kwa kuwa hata katika kuleta magari na viwanda vya umeme ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, waraka huu ulipendekeza lazima kuwe na siku moja ambayo dunia itakuwa na upungufu wa uzalishaji wa hewa chafu. Na siku hiyo Papa Francis akapendekeza lazima siku ya Jumapili viwanda vyote, magari yote na shughuli yote isimame ili kutunza mazingira na kurudisha dunia katika hali salama. Na ilipopelekwa kwenye Umoja wa Mataifa wamepokea, mchakato unaendelea. Kwa hiyo unachokiona hapa tayari harakati zinaenda. Naomba usikilize vizuri. Hilo ni lengo namba 7. Lakini nikupeleke lengo namba 9 usikie kilichopo katika lengo namba 9. Lengo namba 9 linasema uboreshaji wa viwanda na miundombinu. Anasema kwa kuwa viwanda ndivyo vinazalisha carbon, hewa chafu kwa wingi na gesi zingine nyingi zinazoathiri anga. Wanapokuja na sera ya viwanda bora, maana yake viwanda ambavyo vitakuwa vinazimwa visifanye kazi siku ya Jumapili kila wiki, yaani Zero Carbon Sunday, ndiyo mzizi wa sera hii. Kwa hiyo Jumapili itakuwa ni siku ambayo uchafuzi wa mazingira hautafanywa, wataipitisha iwe siku ya kupumzika ili kutunza mazingira. Lakini kumbe ni mbinu kuiinua ibada ya jua, na baadaye tutaangalia kwenye katekisimu tuone kilichofichwa hapo katika ajenda hiyo. Na Mwisho, napoenda kumaliza katika haya malengo, ni kupitisha lengo la mwisho, lengo namba 15. Wakati mwenye katekisimu hapo uniandalie kipengele cha siku ya jua. Lengo namba 15. Lengo namba 15 linasema maisha katika nchi kavu. Wanasema maisha katika nchi kavu. Wanapozungumza maisha katika nchi kavu, maana yake ni kujumuisha wanyama, binadamu, mimea. Hii iko ndani ya hatua ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika waraka wa Papa Francis uitwao Laudato Si, ambao ndio kitovu cha ajenda hizi, unasema hata dunia, mimea na wanyama na upepo na moto na maji na jua yanahitaji yaabudiwe pia ili yaendelee kutubariki na kututunuku. Maelezo hayo umeyasikia, na anasema wanatakiwa yaabudiwe hivi: usifiwe wewe Bwana wangu pamoja na viumbe vyako. Kwamba Papa Francis alitoa oda kwamba ibada hizo zitapaswa ziendeshwe hivi. Mtu anapoomba lazima amuombe Mungu hivi: usifiwe wewe Bwana wangu, na viumbe vyako, hasa Bwana kaka yetu mkubwa jua. Umesikia haya maelezo yaliyopendekezwa na kiongozi huyu, na haya maelezo yako kwenye vitabu vya katekisimu ya Kanisa Katoliki. Msomaji, naomba utupatie maelezo.
Naam.
Hebu katekisimu hiyo tusomee juu, ni katekisimu gani?
Katekisimu ya Kanisa Katoliki
Tupatie haya maelezo ambayo yanapatikana kwenye huu waraka unaochakatwa na Umoja wa Mataifa.
ukurasa wa 484 inasema hivi: sisi sote tunakusanyika siku ya jua kwa sababu ndiyo siku ya kwanza.
Tupe maelezo. Unasikia haya maelezo? Wakatoliki wanakiri kwamba wao Jumapili ni siku ya jua, na tulijifunza masomo yaliyopita, wanaabudu jua kwa sababu ilikuwa ni ibada ya Wababeli. Baada ya Nimrod kufa, walisema ameenda kwenye jua. Mke wake Semiramis alipokufa, wakasema yuko kwenye mwezi. Tamuzi mtoto alipokufa, wakasema yuko kwenye nyota. Na hivyo Katoliki ilipokuwa inaenea duniani kote, jana tulisoma ilipoenda Saudi Arabia wakakutana na mtume, wakapambana, wakashindwa, wakabadilisha mbinu, wakajenga makanisa, wakajenga misikiti. Tukaambiwa mtume alisema wasiingie katika hiyo misikiti maana inapalilia upagani. Jana tulizungumza vizuri ikaeleweka. Sasa tukasema vitabu vikasema ya kwamba Mrumi anapoabudu jua, mwezi na nyota ni ishara ya wapagani wa zamani, na hizo nembo zinatumika leo katika majumba ya ibada. Ila kwa Mrumi anatumia Maria, Yosefu na Yesu, ili ukiwaangalia zile sanamu zao juu yake kuna jua linatoa mionzi, kuna miale. Lakini walipoenda kule kwenye msikiti wanaacha nembo ya nyota, nembo ya mwezi, ni mamlaka ya dola hii. Ndiyo maana wanathibitisha kwamba wao wanakusanyika siku ya jua. Ndiyo maana katika waraka huu sasa wanasema ibada iliyo mbele yetu ambayo italazimishwa wote walio kwenye muungano wa makanisa, ibada zao lazima waseme tunaabudu jua. Hivi mnaelewa vizuri? Haya ndiyo yaliyoko mbele yetu. Ndiyo maana tumesema kitabu cha Wakorintho kilichokuwa kinatueleza yaliwapata wao akina Shadraka, Meshaki na Abednego kutupwa kwenye tanuru kwa sababu walikataa kuabudu sanamu, kwamba yaliandikwa ili kutuonya sisi tunaofikiwa na misho hii ya zamani, kwa kuwa ndiyo fainali inayoenda kutokea kwenye hili vuguvugu na harakati ya kuunganisha makanisa. Na kwenye upande wa serikali kuna harakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ili waweze wanainua siku moja iliyopendekezwa kwamba ndio iwe siku ya kupumzika, lakini masharti yake wote wanaoungana pale lazima uabudu mimea na wanyama na jua. Sikiliza, tunapoenda kumaliza hizi ibada Mungu alizikataza. Wafalme wa Pili 23 aya ya 5. Mungu amekataza asiwepo mtu wa kuabudu jua wala mwezi wala nyota, na kufanya hivyo ni kukufuru. Somaji, Wafalme wa Pili 23 aya ya 5.
Wafalme wangapi?
Wafalme wa Pili 23 aya ya 5.
Inasema hivi: akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya mji wa Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu.
Ndiyo walioabudu sanamu. Ndiyo. Ndiyo.
Na hao pia walimfukizia uvumba Baali na jua.
Na jua wakawa wanaliabudu. Wakati wa Israeli walipoasi wakapelekwa Babeli. Kumbe walipelekwa Babeli kwa sababu walianza kuabudu ibada za Kibabeli, jua, mwezi na nyota. Wakapelekwa huko huko, mmetaka ibada zao, ngoja niwapeleke mkawajibishwe nao. Walipofika ndipo wale vijana wakanyenyekea, wakasema sisi hatutaabudu tena sanamu. Ndipo wakalindwa na Mungu. Maliza.
Inasema hivi.
Ishia hapo. Mungu alikataa kuabudu mwezi, nyota na kila kiumbe. Lakini leo hii ibada ambayo inaenda kutengenezwa na muungano wa makanisa, ajenda yao ya kwanza Jumapili itiiwe, na unapofanya ibada lazima utaje viumbe kwa mujibu wa maelekezo ya vitabu vyote. Sasa msomaji,
Naam.
kitabu cha Warumi 1:28.
Warumi 1:28.
Mtu wa LUSAHUNGA, tunayaleta haya kwa sababu tunaona tunakokwenda, mambo yalipofikia, ili usije ukasema hatukuhabarishwa. Na niwasihi kwa huruma za Mungu, yashikieni haya na muyaamini haya, yanawasaidieni muda sio mrefu, panaenda kuchimbika. Tupe habari.
Inasema hivi, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wakayafanye yasiyowapasa.
Ehe. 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 Ehe.
Wamejawa na udhalimu na kila namna, uovu na tamaa na ubaya.
Ndiyo. Ehe.
Wamejawa na husuda na uwaji na fitina na hadaa.
Ehe. Ehe. Fungu la ngapi hilo?
La 29.
Nilikwambia Warumi 1:21.
1:21 nasema hivi, kwa sababu walipomjua Mungu
Ehe. Kwa sababu walipomjua Mungu
hawakumtukuza kama ndiye Mungu
hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru.
wala kumshukuru,
Twende.
bali walipotea katika uzushi wao,
Bali walipotea katika uzushi wao.
na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Ehe.
Wakijinena kuwa wenye hekima
Wakijinena kuwa wenye hekima
walipumbazika,
walipumbazika,
wakaubadili utukufu wa Mungu
wakaubadili utukufu wa Mungu
asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu
wakaufanya mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambaavyo.
aliye na uharibifu, na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
waufuate uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao,
wakafuata uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao. Maliza.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
Kwa sababu wamebadili ukweli wa Mungu kuwa uongo. Wamebadili ukweli wa Mungu kuwa uongo. Maliza.
wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba
Wakasujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu muumba. Wakasujudia kiumbe badala ya Mungu muumba. Ndiyo. Anayehimidiwa milele.
anayehimidiwa milele na milele.
Ndiyo.
Amina.
Fungu la ngapi hilo msomaji?
La 25.
25. Sasa sikiliza kwamba kwa sababu dunia imechagua kumkataa Mungu, imechagua kumkataa Mungu, Mungu naye amechagua kuwaacha. Naomba usikilize tena, kuna makosa mawili. Kosa la kwanza, wamemwacha Mungu, wanaingiza waabudu viumbe kinyume na maelekezo ya Bwana. Hilo ni kosa la kwanza tumejifunza. Kumshirikisha Mungu na viumbe ndiyo ajenda iliyo mbele. Ni kosa linaloipeleka dunia kwenye anguko. Kosa la pili limesema wakavunjiana heshima miili yao. Leo katika wafalme hawa wa dunia, Umoja wa Mataifa unahamasisha ushoga, au hamsikiagi? Ni makosa mawili tu. Yaani kwa hayo makosa haiwezi kachomoka dunia, kwa sababu hata kipindi cha Sodoma na Gomora, kipindi cha gharika, yalikuwa ni hayo makosa mawili: kumwacha Mungu, wakaabudu viumbe na wakaharibu mpango wa ndoa. Hapo kizazi kikanyaga kwenye hizo nyayo hakipiti hata yote yatimie. Unapoyasikia ushoga kila sehemu, tena wanasema ofisi yoyote ukiwa na shoga mkamnyanyapaa mnalimwa vikwazo. Kanisa lolote muumini ni shoga mkamnyanyapaa kwenye ushirika mnalimwa vikwazo. Kwa hiyo ni lazima mpokee. Hapo dunia haichomoki. Hebu sikiliza msomaji, Warumi 1:26.
26 inasema hivi, Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu.
Ehe. Mungu anaiacha dunia hii wafuate tamaa zao za aibu.
Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili.
Hata wanawake wanabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Hata wanawake wanabadili matumizi ya asili kuwa matumizi yasiyo ya asili. Ulikuwa unasoma fungu la ngapi? La 26.
La 26.
Wanaume vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyo yapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Huu ndio mgogoro wa dunia, kuabudu viumbe chini ya shinikizo la muungano wa makanisa kwa waraka uliotoka Vatikani. Kosa la pili, kushinikiza ushoga kutoka kwenye mamlaka ya UN, muungano wa mataifa. Kwa makosa hayo mawili ndiyo maana unabii utakwambia wakati wa wafalme hao Mungu wa mbinguni atalituma jiwe. Hili jiwe ni mwanaye Yesu Kristo, atamtuma kuja kukomesha hizi falme, kwa sababu wamefikia kwenye kikombe cha uovu ambacho vizazi vilivyotangulia walipofika hapo hawakuvuka. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Petro wa pili 2 aya ya kwanza tunaenda kumaliza. Petro wa pili 2 aya ya kwanza.
Petro wa pili 2 aya ya kwanza nasema hivi: lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza,
Ehe. Ndiyo. Hata katika vile vizazi hayo mambo yalikuwa hawayachukui hivi hivi. Kulikuwa na watu walikuwa wanavaa mfano wa dini, wanayaingiza kwa werevu, kama ambavyo hata leo yanaingizwa kwa werevu na watu ambao wanaonekana ni watumishi wa Mungu, tena wamebobea theology sana. Twende.
wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia.
Ehe. Fungu la ngapi hilo umesoma?
La kwanza.
Petro wa pili 2:1.
Naam.
Haya, nenda.
2 nasema hivi: na wengi watafuata ufisadi wao,
Ehe. Na watu wengi watafuata huo ufisadi, maana unaingizwa na watu wamevaa vyeo vya utakatifu, wanawaamini. Wengi watafuata, maana wanatumainishwa, hawataki kufuata neno. Maliza.
na kwa hao njia ya kweli itatukanwa.
Na kwa hao hata wajumbe wakisimama na ukweli wanatukanwa na kubezwa. Twende.
Na katika kutamani watajipatia faida.
Na katika kutamani, nenda msomaji. Ndio.
Inasema hivi: na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa,
Aha. Ndio. Kwa maneno yaliyotungwa watawachuma sadaka, tunaenda mbinguni, wala msijali, tunaenda, tunaenda, twende.
ambao hukumu yao tangu zamani haikawii,
Hukumu yao haikawii, ila kilichosubiriwa ni saa ifike. Mungu hawahi wala hachelewi, ila anasubiria saa ifike. Maliza.
wala uvunjifu wao hausinzii.
Nenda.
Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa,
Kwa kuwa ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa,
bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza,
aliwatupa shimoni, akawaweka katika vifungo vya giza.
walindwe hata ije hukumu.
Ndiyo, twende.
Wala hakuuachilia ulimwengu wa kale,
Sikiliza, Mungu kwa kuwa hata ulimwengu wa kale hakuuachilia walipotenda hayo makosa,
bali alimhifadhi Nuhu
ila alimuhifadhi Nuhu mwaminifu aliyekuwa mjumbe wa haki, na wengine 7 kwenye gharika aliwatunza.
mjumbe wa haki na wengine 7, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu.
Alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu.
Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora
Sikiliza tena, nasema mnajua historia ya Sodoma na Gomora. Mungu aliihukumu,
na akaipindua na kuifanya majivu,
akaipindua, akaifanya majivu kabisa Sodoma na Gomora.
akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Ati kwamba, rudia,
Akaifanya iwe ishara
kumbe Sodoma na Gomora gharika Mungu alizifanya ziwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baadaye, watakaofuata makosa yale yale baadaye. Nenda.
Akamwokoa Lutu,
Alimuokoa Lutu Sodoma, mwenye haki,
yule mwenye haki, aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu.
Ndiyo.
Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao, kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yeye yenye haki.
Ehe. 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 Waebrania 2:3 maliza. Ndugu zanguni, neno limeshuhudia jioni ya leo kwamba ikiwa bilioni 8 walioishi kabla ya gharika, Mungu alifuta akaokoa watu 8 wenye haki waliokubali kusikia maonyo na wakakubali kuingia katika safina. Mungu anawashuhudia jioni ya leo, Sodoma na Gomora waliokolewa watatu kwa wenyeji wote waliokubali kusikia maonyo wakachukua hatua. Kizazi hiki hakitapita hata yote yatimie. Mgogoro ni ushoga, mgogoro ni ibada ya Jumapili, ibada ya kuabudu sanamu ambayo tayari muungano wa makanisa unawapeleka huko na maelekezo yameshatolewa, lazima uanze kusifu mimea, wanyama, hasa kaka mkubwa jua, na wametuambia wao jua kwao ndio fani. Maliza Waebrania.
Waebrania sura ya 2 mstari wa 3 inasema hivi: Sisi je,
Aha. Sisi je?
tupataje kupona?
Rudia.
Sisi je, tupataje kupona
Ehe. Tutapataje kupona?
tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Mungu anahitaji hata kama atakuwa ni mtu mmoja anayejali. Bilioni 8 aliangamiza 8 walijali waliokolewa. Sodoma na Gomora 3 walijali waliokolewa. Hapa Rusahunga Mungu anataka hata kama atakuwa ni mmoja anayejali, Mungu atafunga ukurasa. Jioni ya leo nikupatie wito. Hatukuja kucheza ngonjera, sio kwamba hatuna kazi, ila Bwana ametutuma tulete habari njema hizi, kwamba ukiona yanavuma tayari, ngoma ikivuma sana iko karibu na kupasuka. Tunasimama kila mahali tukiwaonya watu kwamba ni saa ya kuruhusu Biblia iongoze maisha yenu, wala sio madhehebu wala sio itikadi, ila neno. Bwana asifiwe.
Amina.
Haijalishi mtakuwa wawili chini ya mti, muko kwenye neno. Ni saa ya kujiponya nafsi. Ni wangapi jioni ya leo wanasema, mtumishi wa Mungu, kwa kweli bila unafiki, kwa hiyo uliyosema sisi tumeelewa. Hebu punga mkono mahali ulipo, punga mkono mahali ulipo jioni ya leo. Hupungi kwa ajili yangu, yeye aliye juu anaona. Bwana akubariki. Jioni ya leo ni jioni takatifu, tunaingia katika masaa ya siku ya saba ya Bwana, Sabato, ishara ya uumbaji wa Mungu wetu. Niwaalike sasa katika Sabato hii tutaabudu, lakini hatutakuwa katika viwanja hivi. Tutaabudu hapo kwenye hiyo miti mirefu. Kuna shule fulani ya chekechea hapo. Kwa muda huu Sabato kuanzia asubuhi saa 2 tutakuwa mahali hapo. Tunawakaribisha wana Rusahunga. Kesho ni siku makini kuanzia hiyo asubuhi mpaka jioni, ni kujifunza mada tofauti zinazohusu ukuu wa Mungu, zinazohusu nyakati tunazoishi. Hebu tenga huo muda uje uungane nasi tujifunze maarifa ya kumjua Mungu. Kuna saa tutatafuta nafasi hiyo. Biblia imesema kikishaumana watu watakimbia toka mji hata mji kulitafuta neno, hawataliona. Bwana atalitekeleza neno lake, akamaliza atalifunga. Mlango wa rehema ukifungwa, ndugu zanguni, ndipo mtayaona. Karibuni asubuhi tuungane katika ibada, na baada ya ibada za mchana, jioni tutarejea hapa katika mikutano kuendelea na mafundisho, lakini kesho tutahitimisha mikutano. Lakini kesho tuna ubatizo. Wale ambao kwenye mikutano hii wametoa maisha yao tutawabatiza kama ambavyo neno linaagiza, enendeni mkaihubiri Injili. Anayeamini kwamba yuko Mungu mmoja aliyeumba na yuko Bwana mmoja Yesu Kristo aliye neno mwana wa Mungu, kwamba waliumba pamoja kwa siku 6, siku ya 7 wakapumzika, ni Sabato. Kila anayeamini hayo abatizwe kwa jina la Baba, maana ametambua uwepo wa Baba. Kwa jina la Mwana ametambua uwepo wa Mwana kama muumbaji na mkombozi, na kwa Roho Mtakatifu, maana ni uzima wa Baba, ni nguvu ya Baba itakayotumwa kwa wote wanaoamini, ili wayashinde maisha ya hii dunia, washinde dhambi, ili wajenge tabia ya Baba na mwanae. Wote wanabatizwa katika jina la Yesu. Karibuni kesho kwa ajili ya ubatizo, karibuni kwa ajili ya ibada. Mungu Atubariki, lakini tunahitaji kuomba. Tunahitaji kuomba. Niombe wale mlioketi mnaweza mkasimama ili tuingie katika ombi rasmi la kumshukuru Mungu kwa ajili ya mada hizi za jioni ya leo. Waweza ukasogea mahali hapa tushiriki ombi pamoja. Waweza ukasogea na mahali ulipo, pengine uko kwenye kazi zako, basi wewe mimina moyo wako kwa Bwana Mungu wetu aonaye siri atakujaza, maadamu moyo wako unakushuhudia ya kwamba umeelewa na ujumbe ni wenyewe. Sisi tulioko hapa tunampigia Mungu magoti tukimshukuru sana kwa ujumbe huu. Niwaalike tupige magoti mbele za Bwana. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, utukufu na heshima ni vyako, enzi na mamlaka ni zako. Tunakushukuru jioni ya leo kwa kuwa sisi watumwa wako ulitutuma katika mji huu mdogo wa LUSAHUNGA, na kila jioni tumekuwa tukipaza sauti zetu tukifunua maandiko yako matakatifu kuwaonya wana wa LUSAHUNGA wa kike na wa kiume juu ya ajali mbaya inayokuja kuukumba ulimwengu, ya kwamba Mungu wetu huwezi ukaleta hukumu bila kutoa maonyo. Ndiyo maana unatuma wajumbe wako kila mahali wapaze sauti kwanza. Jioni ya leo neno lako tumelitoa, maonyo tumewapatia watu wa LUSAHUNGA. Tunashukuru kwa kuwa wewe unapotazama katika mioyo unaona ni nani ambaye moyo wake unakiri kabisa kwamba ameelewa na amekubali. Tunaomba ukamsaidie Mungu wetu, Roho wako Mtakatifu ambaye ukimtuma katika mwili wa kibinadamu, Roho huyo anamsaidia kukataa ubaya na dhambi, kukataa vishawishi vyote vya dunia. Roho huyo anamsaidia kutengeneza tabia inayofuata mapenzi yako na hivyo kujenga tabia yako ndani yetu. Tunaomba ukatume Roho wako kwa kila mtoto wako ambaye anasadiki ujumbe huu. Lakini kwa namna ya pekee tunaomba Bwana, katika mianzo hii ya Sabato ya leo, hebu kawaingize na kuwaita wengi kushiriki ibada hii. Na asubuhi kunapokucha, tunapokutana mahali hapa ambapo tumepatangaza na kuwaelekeza kwa wana LUSAHUNGA, hebu watu wawe na ujasiri wa kuja, tushinde tukijifunza mausia yako. Na ikiwa bado kuna watu wana maswali, wayalete ili maandiko matakatifu ya wajibu, maana ndiyo mapenzi yako. Nikushukuru kwa namna ambavyo umenitumia. Si kwamba mimi nina akili kuliko wanadamu wengine, ila ni kwa sababu ulihitaji ya kwamba mimi ndani yangu Roho wako ndiye aseme afunue siri hizi, maadamu tu mimi nijitoe kama sipika na kipaza sauti, watu wa LUSAHUNGA wasikie sauti yako waokolewe. Asante kwa kutupatia nafasi hiyo. Na kwa sababu hiyo naomba Mungu wangu ukanisaidie ninaponena maneno haya na hawa wanaoyasikia, tuunganishe kwa Roho wako, na siku moja tunapookolewa tukashikane mikono tukipongezana, tukikutukuza na kukusifu wewe milele zote. Heshima na utukufu sasa navirudisha kwako jioni ya leo, kwa kuwa mbingu na nchi kila siku ya Sabato zinaungana, wewe unakuwa tayari kuhudumia watoto wako. Jioni ya leo pia niombe kwa ajili ya watoto wako kila mahali duniani ambao wameenda katika vituo vyao kwa ajili ya kufungua Sabato. Ninakuomba Mungu wangu, hebu ukawabariki. Ikiwa kuna mahali walitenda dhambi wakakosea pamoja na sisi, hebu katusamehe, maana tumekuja na kukiri madhaifu yetu. Lakini kikubwa, Sabato hii ya leo utujaze furaha, utuongezee nguvu, utujaze imani, tushinde uovu. Tunaposogelea siku ya Yesu anapokuja, hebu Bwana sisi na majirani zetu na marafiki zetu tupate nafasi ya kuokolewa. Asante kwa kuwa pendo lako ni la ajabu. Tunarudisha utukufu wako kupitia jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Amina. Amen.